Ni kweli tumekuwa hatuna matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni. Mechi tatu tumepoteza, mbili kwenye ligi na moja kwenye ngao ya jamii. Si matokeo mazuri kwa Simba Sports Club kupoteza mara tatu mfululizo dhidi ya timu moja, tena cheza mara tatu mfululizo dhidi ya mpinzani wako mkuu katika nchi. Ni matokeo ambayo yanaumiza kwa wanasimba na ni matokeo ambayo hayapendezi kwa namna yoyote ile. Kwa kuzingatia hilo, safari hii tumejizatiti vizuri, tumejipanga sawasawa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchezo mzuri na kupata matokeo ushindi ili kuepusha kuendelea kupoteza dhidi ya mpinzani huyo huyo mmoja. Maandalizi ambayo yanafanyika katika nyanja zote ni maandalizi makubwa sana. Kiufundi maandalizi makubwa yanafanyika, lakini kiutawala vile vile maandalizi makubwa yanafanyika. Tulichodhamiria safari hii ni kupata ushindi mbele ya mpinzani wetu.
Ukiangalia kikosi cha Simba, maandalizi yakoje mpaka sasa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanakwenda vizuri, vijana wapo kambini tangu mwanzoni mwa wiki. Programu ya mazoezi inaendelea chini ya mwalimu Fadlu na wachezaji wote wako isipokuwa wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa, lakini wengine wote waliosalia wapo mazoezini na kila kitu kinakwenda vizuri. Abdulrazak Hamza ambaye amepata majeraha akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, naye vile vile ameanza kupatiwa matibabu na madaktari wa Simba Sports Club, na kwa mujibu wa matabibu ni kwamba anaweza akakaa sawasawa hadi kufikia mwishoni mwa wiki hii. Kwa hiyo tutakapoianza wiki ijayo, pengine anaweza akawa tayari amekaa vizuri kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi kuelekea katika mechi yetu ya tarehe 19.
Vipi, timu imeshaunganika?
Haiwezi kuunganika kwa siku chache hizi ambazo tumefanya mazoezi, lakini tunaendelea kutengeneza timu ili tuwe na timu imara na timu bora hapo mbeleni.
Mpo tayari matokeo ya aina yoyote dhidi ya Yanga?
Tunajiandaa kwenda kushinda, na mtu yoyote anapokwenda kwenye vita yote ile anajiandaa kwenda kushinda, na sisi tunajiandaa kwenda kushinda. Kwa hiyo matokeo ambayo tumejiandaa kuyapokea ni matokeo ya ushindi zaidi.
Na hayo mengine yakitokea, mko tayari kuyapokea?
Sipoyapokea tutafanyaje? Yaani kuna namna nyingine ya kutoyapokea, kwamba unaweza ukayakataa, haya sio matokeo yangu.